Asante. Kwa majina naitwa Abdul Salum Masingisa. Ni kiongozi wa hospitali ya Mount Meru kwa siku ya leo. Tunashukuru kanisa la Efatha kwa kutuletea misaada hii. Tunashauri vikundi mbalimbali, watu mbalimbali kuendelea kutupa misaada kwa sababu changamoto ni nyingi ambazo zinawakuta jamii na wengine wanashindwa kuziafford. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa hapo mlipojitoa. Vikundi mbalimbali, watu mbalimbali kuendelea kutupa misaada kwa sababu changamoto ni nyingi ambazo zinawakuta jamii na wengine wanashindwa kuziafford. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa hapo mlipojitoa. Haya mahitaji mbalimbali yanatusaidia kwa sababu watu wana uwezo tofauti, wengine hawajiwezi kabisa, wengine unakuta mama wengine wanajifungua lakini hawana msaada. Kwa hiyo mfano maziwa, pampers, sabuni zinatusaidia kuweza kuwasaidia mama, na pia kuna changamoto ya damu pia, wamama wanajifungua kila siku, kuna upungufu wa damu hospitalini, hivyo vikundi vikija wakichangia damu inakuwa ni rahisi, tunakuwa tunatoa msaada kwa situation kama hizo.
Kwa majina naitwa Edward William, ni katibu wa kanisa la Efatha mkoa wa Arusha. Sisi kama kanisa ni jukumu letu na ni jukumu letu la kusaidia jamii, na katika kuhakikisha hilo linafanikisha, tuna idara maalum ya kitengo cha kusaidia jamii. Kanisa lina jukumu madhubuti kabisa la kusaidiana na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika kuhakikisha ustawi wa jamii unaboreka kimwili na kiroho. Sisi kama kanisa, pamoja na kufanya kujenga ustawi wa kiroho kwa jamii inayotuzunguka, lakini pia tuna jukumu madhubuti kabisa la kuhakikisha tunashirikiana na serikali katika kuhakikisha tunajenga ustawi wa kimwili, maana mwili ukiimarika ndipo na kiroho unaweza kumhubiria mtu vizuri kabisa. Kwa niaba ya mchungaji kiongozi wa kanisa la Efatha, Mchungaji James Nyasika, sisi leo tumekusanyika mahali hapa kuja kutoa misaada hii mbalimbali ambayo imechangishwa na waumini wa kanisa la Efatha mkoa wa Arusha, kwa wao kwa kuona umuhimu wa kusaidia pia wa kusaidia jamii katika kuhakikisha kwamba upatikanaji wa huduma nzuri na kujenga ustawi wa wanajamii unafanikiwa. Hivyo leo tumekuja na vitu mbalimbali ambavyo ni sadaka za waumini wamejichanga na kuzitoa na kuweza kuja leo katika hospitali hii ya Mount Meru ya mkoa wa Arusha kwa ajili ya kutoa misaada hii kwa wagonjwa mbalimbali. Tunafahamu kuwa kuna baadhi ya wagonjwa ambao wengine hawajiwezi. Kuna baadhi ya wagonjwa ambao kwa mfano katika wodi ya wamama ambao wanahitaji kupata maziwa, labda lishe bora imekosekana na hivyo wanapelekea kukosekana kwa maziwa ya mama. Hivyo tumekuja na maziwa, tumekuja na maji, tumekuja na soda, tumekuja na sabuni, tumekuja na sukari, lakini pia tumekuja na diapers kwa ajili ya watoto. Hivi vyote leo tutavitoa. Kwa hiyo mbali ya pamoja na kulisha kiroho, lakini pia kama kanisa ni jukumu letu kuhakikisha kwamba ustawi wa kimwili wa wanajamii unajengwa. Kwa hiyo leo tutashirikiana na hospitali hii ya mkoa wa Arusha ya rufaa, lakini hatutaishia hapa, bado tutatembelea katika magereza, tutatembelea vyuoni na tutafika sehemu zote ambazo jamii zinapatikana huko. Nitoe rai kwa vikundi vingine mbalimbali na makanisa mengine mbalimbali kujitokeza kuja katika hospitali kuweza kutembelea na kuona hali za wagonjwa, lakini kuwafariji, maana huu ndio upendo wa Bwana Yesu aliokuwa akiufanya wakati alipokuwa hapa duniani.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina naitwa Mchungaji Marco Lucas Mwanza wa kanisa la Efatha. Pamoja na huduma hizi za kijamii tulizowaletea wagonjwa na wahitaji mbalimbali wanaopatikana hapa hospitali ya rufaa ya mkoa wa Arusha, pia tunatoa na huduma za kiroho kama watumishi wa Mungu, kwa sababu tunatambua ya kwamba kuna huduma zingine, kuna magonjwa mengine yanahitaji mkono wa Mungu, sio tu madaktari. Matabibu wanajitahidi kutoa matibabu, lakini Mungu ndiye anayeponya. Kwa kuwa Mungu ndiye mponyaji, na madaktari hawa ni sehemu ya watumishi wa Mungu kwa sababu wanaokoa mwili wa mwanadamu. Lakini sisi tunashughulika na kile ambacho kiko rohoni, tunahakikisha tutawaombea wagonjwa ili wawe na afya njema. Lakini pia tunapatikana katika vituo mbalimbali vya Efatha hapa mkoa wa Arusha. Kuna kituo mama senta ya mkoa iko hapa Ngulelo, njia ng'ombe pale, na kuna vituo vingine viko Namanga, Ngaramtoni, Monduli, Murieti, Kiso, nini hapa Karatu, Masaini, Mbauda, maeneo mbalimbali ya mkoa wa Arusha tunaweza kuwafikia ndugu zetu pindi wanapokuwa wanahitaji msaada wa kiroho zaidi. Asanteni.
Jiamini leo, chekecha mkwanja na ushinde hadi shilingi milioni 1 ndani ya siku 90 kwa kujibu maswali rahisi kupitia simu yako. Chekecha shilingi 100,000 kwa washindi watatu kila wiki na shilingi 10,000 kwa washindi watatu wenye points nyingi kila siku. Jiunge na huduma ya Chekecha Mkwanja kwa gharama ya shilingi 300 tu kwa siku. Kujiunga, tuma neno Chekecha kwenda namba 15914. Jibu maswali na ushinde. Vigezo na masharti kuzingatiwa.
Vodacom, pamoja tunaweza.